Na mheshimiwa, karibu.
Asante sana. Kwanza napenda nichukue fursa hii kuungana nanyi katika maadhimisho ya siku hii ya magonjwa adimu duniani.
Yes.
Pamoja na kwamba tunasema ni magonjwa adimu kwa sababu hayaathiri watu wengi sana, lakini hao walioathirika wanahitaji kupata msaada na kupata michango yetu kwa ujumla wetu.
Ndiyo, ndiyo mheshimiwa, ndiyo mheshimiwa,
Kwa hivyo leo naungana nanyi kwanza kutoa ya serikali yangu kwamba jambo hili tunalitambua na tutafanya kila litakalowezekana ili na sisi tuweze kutoa mchango wetu katika kushughulikia watoto walioathirika na magonjwa haya.
ndiyo, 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 ah, ndiyo,
Nadhani kikubwa sasa hivi ni mambo mawili. La kwanza ni kuendelea kutoa elimu kwa umma kwamba watambue kuna magonjwa haya na watambue kuna watoto ambao wameathirika nayo na wanahitaji msaada kwa maisha yao yote.
ndiyo. Sawa sawa, tunashukuru. Ndiyo, ndiyo, naam,
Lakini la pili ni kuzitaka taasisi za umma na zenyewe zitambue uwepo na watengeneze sera ambazo zitakuwa zinaendana na jinsi ya kuwasaidia walioathirika na maradhi haya.
ndiyo, ndiyo,
Kwa hivyo kama kiongozi wa serikali nataka nichukue fursa hii niseme kwamba mimi mwenyewe nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba serikali inaweka sera nzuri madhubuti ambazo zitaweza kutoa kila aina ya msaada kwa ajili ya watoto, lakini vile vile ndani ya serikali na nje ya serikali tutatumia sauti zetu kuelimisha jamii juu ya uwepo wa maradhi haya ya magonjwa adimu kwa vijana walioathirika.
ndiyo, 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 ndiyo,
Ndiyo.
ndiyo. Tunashukuru sana sana mheshimiwa. Tunashukuru waandishi wamekusikia, na hii ni heshima kubwa kwetu sisi, na tunaamini sasa kuna jambo litafanyika, ikiwemo pia kusindikiza katika upatikanaji wa oksijeni uwe bure kwa watoto ambao wanaoishi na magonjwa adimu ambayo wanaihitaji muda wote wa masaa 24.
Ni sawa sawa, hilo ni jambo la msingi kabisa, na kama nilivyosema, kwa sababu tutazifanya sera zetu na hususan sera za afya kwamba zitambue uwepo wa ugonjwa huu na kwa maana hiyo ziweze kutoa misaada inayotakiwa ikiwemo huo upatikanaji wa oxygen kwa wote ambao wanahitaji.
Ndiyo mheshimiwa, ndiyo mheshimiwa, ndiyo mheshimiwa, ndiyo.